Karibu sana AB1 Media, na leo tupo na namba zinazomhusu mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club kutokea hapa Tanzania, na hapa tunamzungumzia Bernard Morrison. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Bernard Morrison aliweza kusimamishwa siku chache na klabu hiyo, na sababu ikielezwa ni utovu wa nidhamu. Na hapa tunaziangazia namba zake. Mwaka 2016 Bernard Morrison alijiunga na Orlando Pirates akitokea AS Vita ya DR Congo, wakiwa na matarajio na yeye ya kufanya vizuri sana, lakini mambo hayakuwa super. Na mwaka 2017 alikamatwa Afrika Kusini kutokana na tuhuma za kumiliki gari la wizi. Lakini mwaka 2018 Bernard Morrison aliondoka Orlando Pirates baada ya kutokuwa na msimu mzuri, na klabu ya Chippa United ikatangaza kumsajili Bernard Morrison, akakataa kujiunga na klabu hiyo. Na mwaka 2019 anarejea Afrika Kusini kutafuta klabu mpya ndani ya ligi hiyo, lakini mambo hayakuwa mazuri, hivyo akakosa klabu. Januari 2020 anajiunga na miamba kutokea hapa Tanzania, tunazungumzia mabingwa wa kihistoria, akiwa kama mchezaji huru chini ya kocha Lokemel, na wengi mnamkumbuka kocha huyu ambaye alipita pale kwenye miamba ya Da Young Africans. Lakini mwaka 2020 Bernard Morrison anakamatwa na polisi kwa kugoma kufanyiwa ukaguzi na askari wa doria, na hili ni tukio ambalo lilichukua headline kubwa sana hapa kwetu nyumbani. Lakini Agosti 2020 Bernard Morrison anajiunga na mabingwa watetezi na mabingwa wa kombe la shirikisho Simba Sports Club kwa usajili uliojaa utata na mambo mengi, na hatimaye hata kesi ikaenda kule kasi. Lakini mwaka 2021 anashinda kesi yake kule kasi dhidi ya klabu yake ya zamani, yaani Da Young Africans, na mwisho wa siku sakata hilo linaisha kabisa. Lakini mwaka 2022 Bernard Morrison anasimamishwa na klabu ya Simba Sports Club kwa kosa la kinidhamu. Na hizo ni namba ambazo zinamhusu Bernard Morrison, mshambuliaji huyu machachari na hatari kwelikweli, na ikipiga kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tetesi zinasema kwamba inawezekana upande wa pili wanamhitaji. Je, ni kweli? Hebu tusubirie, kwa sababu wanadai mkataba wake unaelekea ukingoni. Basi endelea kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama AB1 Media, lakini pia usisahau kusubscribe kule YouTube channel kama AB1 Media. Jambo la msingi ni kwenda kugusa kile kikengele ili kuweza kuweka notification na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, burudani na hata matukio makubwa yanayotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Chao, mpaka wakati mwingine tena.